Langu ni Ali Manzu. Kufuatia kutangazwa ama kufuatia tangazo la kupunguzwa kwa bei ya unga nchini, Wakenya walimiminika madukani, wengine waking'ang'ania katika maeneo, waking'ang'ania posho, lakini baadhi ya maeneo ya mashambani posho hiyo ilikuwa bado haijawasili kufikia hii leo. Na miongoni mwa wanaosaga unga wadogo wadogo, yani kampuni za wasagaji unga wadogo wadogo, lalama zipo kuhusu mgao wao wa mahindi ambayo yaliagizwa na serikali.
Wakenya wakifika madukani kuthibitisha bei ya unga imeshushwa. Sehemu za Nyeri kila mtu na unga wake.
We thank the government for making that reality true, and in fact the Kenyans were affected, we included, by that high prices.
Jijini Nairobi hali ilikuwa sawia, wateja wakifika madukani katikati mwa jiji kupata mgao wao wa posho.
Sasa hii tunaweza pumua kidogo, lakini angalau sasa hii sukari ndio tunaona bado imepanda sana.
We are just hoping that it's the best product that we are getting from our government, as much as it's also been reduced on price, because 90 shillings for 2 kg, it's a bit friendly.
Maeneo ya Yatta, kaunti ya Machakos, dalili ya unga huu wa bei nafuu bado haipo.
Hatujapata hiyo unga, inasemekana iko imefika 90, huku bado tunauziwa bei kali na tunategemea ile ya kupima.
Wauzaji nao sehemu mbalimbali nchini wanasema tangazo hili liliwapata ghafla.
We had placed the one that was not subsidized is selling at 145.
Haya yakijiri, wasagaji nafaka kwa kiasi kidogo waliamkia jumba la kilimo kueleza kilio chao kwa waziri.
Yesterday, the government gave the African millers 100,000 bags of maize, which is only enough for 2 days milling. And then they give to the Asian millers the balance, which they were allocating yesterday, 900,000 bags. So you can see we are getting only 10%.
Wanasisitiza wanachama wao wanahudumia asilimia 60 ya Wakenya, huku makampuni makubwa yakiwa na mgao wa soko la asilimia 40 tu, ruzuku ya serikali wakidai inakiuka kanuni za uchumi. Wanauchumi nao walitoa mtazamo kuhusu ruzuku hii.
People who are in this production of food, they are there to get profits. Now, if you want them to produce, to reduce, then you have to subsidize them. You have to make some monetary payments to them to decrease the cost of production.
We expect this intervention to take not a very long period because we are expecting a crop of the crops, the harvest of the long season within the next 4 or 5 months.
Kwa sasa linalowahusu Wakenya zaidi ni shibe na njaa, kukiwepo dalili kwamba siasa za unga bado zaendelea. Mark.